Siku ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu kubwa sana kwa wakazi wa Mbagala Zakhem ndio leo imeshafika na tayari tumeshafungua mara kwanza. Rabsha zilikuwa nyingi sana na ndugu yangu Hoseni Gabriel, na mimi nimeweza kupokea kijiti kwa sasa hivi. Sasa natamani nizungumze na watu ambao tayari wameshafika hapa. Kama mtazamaji unavyoona, eneo ni kubwa sana, viti ni vingi sana, watu. Sasa hivi ni asubuhi na tunategemea mkutano wetu utaanza majira ya saa 8 kamili mchana, lakini hivi ninavyokuambia tayari watu wanamiminika, tayari watu wameshakaa. Naambiwa mpaka sasa hivi nafasi za katikati watu tayari wameshaweka siti zao kwa ajili ya kuhudhuria mkutano mkubwa kabisa ambao unaongozwa na mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na natamani nizungumze na baadhi ya watu ambao wamefika eneo hili hapa waweze kueleza kwa upande wao namna gani wanasubiri mkutano mkubwa kwa siku ya leo. Kuze.
Amina.
Unaitwa nani?
Naitwa Devota Bwile.
Devota, unatokea wapi?
Natokea Mgeni Nani.
Aya, niambie mkutano wa leo unausubiri kwa hamu gani?
Mkutano wa leo kwa kweli sijui niusimulieje yani. Yaani tunamshukuru Mungu maana tulisubiri kwa hamu sana. Tunaona hapa tunasubiri neema ya Mungu, wenye kupata ufungulivu wapate ufungulivu, waliokuwa na vifungo wapate kufunguliwa, palipokuwa na changamoto zipate kutatuliwa. Tunamshukuru Mungu kwa namna hiyo.
Hongera sana, na umefika asubuhi sana.
Ndiyo.
Unajua Ngomeni watu wanajaa, kwa hiyo umewahi kuja kuweka nafasi yako mapema.
Ni kweli kabisa.
Haya, asante sana.
Amina.
Bado nipo najaribu kuzungumza na watu kadha wa kadha ambao wamefika eneo hili hapa kwa ajili ya kuona kwa namna gani ambavyo wanasubiri mkutano mkubwa wa siku ya leo. Nimekutana hapa na rafiki yangu hapa, naona anahudumia, ngoja nimsubiri amalize kuhudumia hapo aniambie kwa upande wake leo anategemea fursa gani ambazo anazopata hapa. Watu ni wengi sana. Nikukumbusha unaweza kutufuatilia sasa hivi kupitia YouTube channel yetu kwa kuandika Jehova Jireh TV Tanzania, Instagram andika Jehova Jireh, Facebook andika Jehova Jireh. Rafiki yangu huyu hapa bado mahesabu hapo hajatimia nini? Bado mimi niko naye hapa siondoki, anamalizia kupatiwa pesa yake. Na hakika mkutano huu kama umefungua fursa, kwa sababu tokea majira ya saa 12 mimi niko hapa, tumeshuhudia wakina mama wakiuza chai, wakina mama wakiuza uji, wakina baba wakija na mandazi na kalmati, vitu vingi sana. Leo pia ni fursa kwa wafanyabiashara wengi. Sasa tutaongea hapa na rafiki yangu ambaye yeye anauza sambusa, atatuambia kwa upande wake mkutano wa siku ya leo yeye anategemea kitu gani hasa. Nena. Haya, sawa. Na mtazamaji, bado niko hapa najaribu kuzungumza na watu mbalimbali ambao wamefika hapa. Nimekutana hapa na baba. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Unaitwa nani?
Asmani
Asmani, unatokea maeneo gani?
Shamazi,
Sasa kutoka Chamazi mpaka hapa ni mbali sana. Siku ya leo unategemea kitu gani hasa?
nategemea maombi.
Kwa ajili ya maombi. Ni mara yako ya ngapi ulishai kufika Ngomeni?
Hapana.
Leo ni mara yako ya kwanza. Na mtumishi wa Mungu kuhani Musa ulishai kumsikia wapi?
Kwenye redio.
Kwa hiyo leo ukasema amefika Mbagala, leo unatamani umuone live. Kwa hiyo unategemea kitu gani kutoka kwa kuhani?
Maombi.
Maombi. Haya, nikushukuru sana. Haya, bado tuko hapa, bado tuko maeneo ya Mbagala Zakhem, najaribu kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao wamefika hapa. Wafanyabiashara hakika ni wengi leo, naweza kusema ni fursa pia kubwa. Kuna mama hapa, tamani nizungumze naye. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Unaitwa?
Salma.
Jamani, wajina wangu huyu Salma, wajina vipi?
Safi.
Unatokea maeneo gani?
Natokea Buza.
Ulishawahi kufika Ngomeni?
Nishawahi.
Ana leo unategemea nini kwenye mkutano mkubwa ambao uko hapa Mbagala?
Nategemea kushinda tu.
Unategemea?
Kushindwa tu kwa neno la Mungu.
Ehe.
Kwa sababu Ngomeni nishawahi kufika na nishaona mafanikio ya Ngomeni.
Sasa kwa yule ambaye yupo nyumbani mpaka sasa hivi hajafika hapa unamwambia nini?
Namuomba afike, bado muda unaruhusu wa kufika.
Haya, asante sana wajina Salma. Mimi wajina wako, mimi mwenyewe naitwa Salma.
Nashukuru.
Haya, asante sana.
Na mtazamaji, tuko tunajaribu kuangalia watu ambao wamefika hapa, na sasa hivi tunavyozungumza, watu wa sound check wanahakikisha kila kitu kinakuwa sawa kabisa, lakini pia maandalizi ni mazuri kabisa ambayo yanaendelea hapa, na naona pia baadhi ya makuhani wanaingia taratibu, wanajiongea taratibu. Nikukumbushe tu, huu ni mkutano mkubwa ambao uko hapa Mbagala Zakhem ambao tunategemea utaanza majira saa 8 kamili mchana. Hutakiwi kukosa kabisa, na unatakiwa kufanya ni kuweza kuwahi, fika fasta, fika mapema kabisa ili kila kitu kiweze kukaa sawa. Kuna rafiki yangu hapa, mambo vipi? Mzima?
Afya.
Unaitwa nani?
Si naitwa Jonas.
Jonas, unauza nini? Hebu shusha nione.
Nauza maji.
Unauza maji?
Ndio.
Hebu niambie mpaka sasa hivi biashara unaionaje?
Si biashara ni ngumu. Biashara ni ngumu kutokana na sasa hivi mfungo wa Ramadhani.
Lakini ibada hapa si watu wengi watanunua.
Hapo kwenye bado watu hapo.
Kwa hiyo leo unategemea kwenye mkutano mkubwa kama huu unategemea utanunua maji.
Unategemea huenda biashara ikawa nzuri.
Basi usijali, na kwa nguvu za Mungu atakusaidia.
Haya, shukrani.
Haya basi sawa, huyo ni Jonas ambaye anategemea kitu kikubwa sana siku ya leo. Tuungane na mwenzetu Amina Chekanaye ambaye pia na yeye yuko maeneo haya haya, sasa sijui yuko chimbo gani huko. Endelea kutazama Jehovah Jireh TV, tunasema we shine together. Sehemu ni moja tu, Mbagala Zakhem.
Asante sana Salma Jumaa kutoka hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Mimi ni Amina Chekanaye. Tuko hapa katika viwanja vya Zakhem Mbagala hapa, sehemu ambayo leo mtumishi wa Mungu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha anafanya mambo yake, anawasha moto hapa, atafanya maombezi, atagawa vifaa hapa. Kutakuwa kuna mambo mengi kabisa, na imani kabisa wewe ambaye hujaondoka nyumbani sasa anza safari ya kuja hapa Mbagala Zakhem kwa ajili ya kupata ufungulivu. Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha uso kwa uso hapa leo, na wewe ambaye mara kwa mara umekuwa ukimtazama kwenye TV lakini ulikuwa ukimsikiliza kupitia Passion FM, Classic FM, Jehovah Jireh TV unamtazama huko. Sasa leo uso kwa uso utakutana naye hapa katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Ukitazama mtazamaji, unaona watu ni wengi, watu wanazidi kusogea hapa. Hili ni eneo ambalo katikati ya Mbagala ni uwanja ambao watu wengi wamekuwa wakijumuika kufanya shughuli mbalimbali, lakini leo umegeuka uwanja wa maombezi, uwanja ambao watu watakuja hapa wakiwa hawana neema, lakini watatoka wakiwa na neema ya pekee, watatoka wakiwa wasafi, watatoka wakiwa wepesi, watatoka wakiwa wametakasika kabisa, kwa sababu mtumishi wa Mungu yuko hapa leo na atafanya maombezi makubwa kabisa. Watu wameendelea kumiminika hapa kama unavyotazama mtazamaji, kutoka pande zote watu wanakuja na hapa katika maeneo haya makuhani wameshawasili wa kutosha kabisa kwa ajili ya kuanza ile ibada ya ufungulivu, watu wakiwa wanapokewa vizuri kabisa. Utaratibu umekaa sawa, ama kwa hakika tumejipanga vizuri kabisa kuhakikisha huduma hii leo inaruka kutoka hapa Mbagala Zakhem kukufikia hapo ulipo nyumbani. Tutakuwa moja kwa moja kupitia vyombo vyetu vya wote vya habari, nikimaanisha kwa ni Musa Media Group, Jehovah Jireh TV, lakini Passion FM, Classic FM, Bomba FM kule Zanzibar, wote tutakuwa pamoja hapa katika kuhakikisha kwamba wewe ambaye unatufuatilia, basi wewe ambaye unaumwa, wewe ambaye umefungwa vifungo vya aina mbalimbali, hakuna kifungo ambacho kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kwa karama yake ya uonyaji, uponyaji atashindwa kukifungua. Fika hapa katika viwanja vya Mbagala hivi mtazamaji, ili uweze kupata uponyaji, uweze kupata neema, uweze kupakwa mafuta, uweze kubadilika, utoke hapo ulipo na kuwa mtu mpya, utoke na vifungo ulivyokuwa navyo ukiwa vifungo. Mahali ni sehemu moja tu, leo ni katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem hapa jijini Dar es Salaam. Tunaendelea kukujuza kile kinachoendelea katika maeneo haya, lakini mimi kama unavyotazama hapa, watu wamekuwa wengi, watu wanazidi kunisogelea hapa, watu wanazidi kumiminika, lengo kubwa likiwa ni kufika katika eneo hili kwa ajili ya kuonana na mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha uso kwa uso, ili basi aweze kupata ufungulivu, ili aweze kupata uponyaji, ili aweze kuvuliwa zile aina zote za uchawi, vilogo, vifungo vya aina zote. Basi mtazamaji, utakapokanyaga viwanja hivi vya Mbagala leo, kazi ni moja tu, ni kutoa hapo ulipo, kukutoa katika vifungo, kukutoa katika mikosi, kukutoa katika mabalaa na kukufanya uwe mtu mpya, na kukufanya uwe mtu ambaye una baraka zako, na kurudisha nyota zako, kurudisha baraka zako zote, na kurudisha kila kitu ambacho wachawi walikichukua. Mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha atakurudishia kutoka hapa katika viwanja vya Mbagala jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia Jehova Jireh TV, Passion FM na Classic FM. Tuendelea kukujuza mambo mengi mazuri yanayoendelea hapa. Kama unavyotazama, watu ni wengi na wanazidi kusogea eneo hilo. Basi mimi ni Amina Chekanaye, tuendelea kukuletea kila kinachotokea katika eneo hili na maeneo mengine, kwa sababu aha, Ozen Gabriel huyu hapa. Niko naye hapa. Ozen, mambo vipi?
Poa poa.
Bwana Yesu atukuzwe sana.
Amina, hongera sana.
Naona jasho linakutoka.
Nikasema kwa mara ya kwanza leo nifanye kipindi na muhariri Amina Chekanaye. Ndio maana nikasema ngoja nikimbie.
Karibu sana Hii ni baraka.
Hii baraka ndio.
Ozen, unaona hali ilivyo na naona umetoka mbali kidogo.
Na magari pia, Ndio.
Hebu tuambie huko ulikotoka hali ikoje?
Mimi nimetoka kuangalia watu wanavyoingia, watu wanavyokaa kwenye viti, tunaona kwenye sound wapi wapi, kila kitu kiko sawa. Amina Chekanaye. Yaani kila kitu kiko sawa, mambo yako bulbul.
Kwa hiyo unamwambiaje yule ambaye hajaanza kutoka nyumbani sasa?
Dakika hizi zilizobaki akimbie.
Akimbie.
Hajachelewa na wala hajawahi. Ila atapata nafasi ya nyuma nyuma kule.
Lakini leo atapata nini hapa Ozen?
Baraka za Mungu, uponyaji, miujiza na karama ziko hapa. Kwa hiyo yote ambaye anatusikiliza na kutazama hivi sasa akimbie, ana mgonjwa wake, ana changamoto yoyote kiafya, kimwili, kiroho, akimbie, akimbie, akimbie. Bye.
Asante sana. Ozen amenikimbia hapa, lakini hivyo ndivyo tulivyojipanga hapa katika viwanja vya Zakhem hapa Mbagala. Leo kila kitu kitakwenda vizuri kabisa, hakuna kitakachoharibika. Mambo mengi mazuri yatafanyika hapa. Kama unahitaji baraka za ufungulivu, kama unahitaji baraka za kufunguliwa kila uchafu katika mwili wako, basi fika katika viwanja hivi vya Mbagala Zakhem kuanzia saa 8. Muda unatosha. Wewe ambaye uko nyumbani, muda unatosha. Panda bodaboda, panda daladala, hakika hautojutia nauli yako mara utakapokanyaga katika viwanja hivi. Basi mimi nikuache kwa muda huu ukiendelea kutazama watu wanavyoingia hapa, nitarudi baadaye kujuza kile kinachoendelea katika viwanja hivi.
Jehova Jireh TV, we shine together.